Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri. Suala la ufisadi, nikimaanisha corruption, katika taifa letu la Kenya limeweza kukita mizizi, mahala ambapo unapata kwamba kila kiongozi ambaye anaingia mamlakani kitu ambacho anataka ni aweze kuchukua ile fursa ambaye ameweza kupewa na wananchi ili aweze kuwatetea na kuwawakilisha. Anachukua ile fursa ya Wakenya, anaamua kuwapora pesa ambazo wananchi wameweza kupewa za maendeleo. Kitendo hichi cha viongozi ambao wanaingia mamlakani na wanaanza kukua matajiri haraka kimeweza kuwakera hadi wahubiri hapa nchini ambao wameweza kujitokeza na kuweza kukemea jinsi ambavyo viongozi ambao walio mamlakani wanazidi kukua matajiri, ili hali Mkenya wa kawaida yule ambaye anachapa kazi anazidi kuwa maskini kila kukicha. Kitendo hichi cha wabunge hawa pamoja na viongozi wote ambao wako mamlakani kuendelea kukaa matajiri kila kukicha kimeweza kuwafanya wananchi wengine wao kuweza kukata tamaa. And that's why muungano wa mapastors hapa nchini, clergy, wameweza kukuja pamoja na kuweza kusema kwamba wizi wa mali ya wananchi, corruption, inafaa kukoma, kwa sababu there is no way unaweza ukaniambia kiongozi ameweza kuingia mamlakani first term na anakaa tajiri, kumaanisha kuna pesa za mwananchi ambazo zinaibwa. Pastors hawa wanauliza mahala ambapo pesa za mwananchi ambazo zinapeanwa kuweza kufanya maendeleo, development, zinaenda. And I think hawa mapastors kupitia kwa gazeti ambalo nitaenda kukuonyesha walikuwa wanaashiria kuna hizi pesa za CDF ambazo zinapeanwa maybe kuweza kufanyia maendeleo. Unakuta kwamba zile pesa hazifanyi kazi, ziishe, zingine zinaporwa. Pastors hawa wakaenda mbele kuweza kuuliza maswali. Mbona unapata kwamba Mkenya wa kawaida, wewe na mimi, wale ambao tunafanya kazi kila kukicha tukiwa tumetia nguvu, hatulipwi mshahara ambao ni mzuri, tunalipwa mshahara ambao ni kidogo. Kipindi ambapo viongozi wanaingia mamlakani wanaanza kujitajirisha. Gazeti hili likaweza kusema hivi jinsi ambavyo unaona hapo: clergy calls out leaders on quick illegal wealth. Unajua wanamaanisha nini hapo? Wanasema hivi, hawa mapastors wameweza kukemea kitendo cha viongozi ambao wanaingia mamlakani na wanaanza kutajirika haraka, kumaanisha mpenzi mtazamaji, pesa za mwananchi ambazo zinakusudiwa kuweza kufanya maendeleo zinaibwa, CDF zinapotea, pesa za basari zinapotea. Unanielewa? Gazeti hilo kwa maandishi madogo ambayo unaona hapo yakaweza kusema hivi: church leaders across the country said many leaders are accumulating wealth primitively at the expense of service delivery. Yet those doing the hard work earn very little and are not paid in time. Yaani mapastors hawa wanasema hivi, wanashangazwa jinsi ambavyo viongozi wanaingia mamlakani na wanaanza kukaa matajiri haraka, wanatumia pesa za maendeleo in the name eti kwamba wanaenda kufanya projects na wanaanza kukaa matajiri. Wanasema kwamba Wakenya wanalipwa poorly, wengine they are paid, yani they are not paid in time ama on time. Unapata kwamba Wakenya wengine hawalipwi kwa wakati. Maneno haya ya hawa mapastors, mpenzi mtazamaji, nimeweza kuyalandanisha, nimeweza kuyalinganisha na maneno ambayo seneta wa kaunti ya Narok Bwana Ledama Olekina aliweza kuyazungumza siku tatu ambazo ziliweza kupita. Hawa mapastors wameweza kuzungumza hii leo, lakini Ledama Olekina aliweza kuzungumza siku tatu ambazo zimeweza kupita. Ledama Olekina aliweza kutilia shauku na kuweza kuingiwa na wasiwasi jinsi ambavyo viongozi ambao ni wabunge, maseneta, magavana na including the CS wanazidi kukaa matajiri na kuweza kununua nyumba kwenye rubaa za kimataifa, na akaweza kuita EACC iweze kufanya uchunguzi, kwa sababu Bwana Ledama Olekina anahisi kwamba kuna pesa za mwananchi hazitumiki vizuri. Vile vile Ledama Olekina akaweza kuandika hapo kwamba the number of politicians, governors, senators, member of the National Assembly and cabinet secretaries buying houses in Dubai should worry very Kenyan, especially when counties have pending bills amounting to cash 157 billion. EACC Kenya, wake up from your slumberland. Ledama Olekina akaweza kusema hivi, unajua hawa ni wabunge, so wanajuana vitu ambavyo wanafanya. Ledama Olekina akaweza kutufichulia kwamba wabunge wengi wameweza kutoka kuwekeza hapa nchini, wameenda kununua nyumba upande wa Dubai. Na unaelewa nyumba upande wa Dubai is very expensive. Kumaanisha Ledama Olekina alikuwa anatuambia kwamba kuna pesa za mwananchi hazitumiki vizuri. Viongozi ambao wako kwenye hii serikali, mwananchi wewe ndio unateseka, madaktari wa Kigoma wakihitaji nyongeza ya mshahara, wakihitaji madaktari wenzao waweze kuajiriwa, lakini viongozi ambao mnawapigia kura wanaingia mamlakani, wanaanza kukaa matajiri haraka, wanaenda kununua nyumba upande wa Dubai. And that's why hawa mapastors wameweza kutilia shaka viongozi ambao wanaingia mamlakani wanakaa matajiri haraka, kisha wananchi ambao wanafanya kazi kwa kujitolea wanalipa pesa kidogo, na sometimes pesa hizo hazikuji kwa wakati. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu weza kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 peke yake, ili watu waendelee kupata ujumbe huu. Tafadhali na kuomba, kwa sababu ukipiga sub, like video, ubonyeze kengele bila shaka, alafu weza kushare kanda hii, utakuwa umetupiga jeki ili tuendelee kusonga mbele. Karibu niendelee kukupasha. Hawa ni mapastors ndio wanaitwa clergy, na huyu ni mbunge ambaye anaitwa, not mbunge, seneta ambaye anaitwa Ledama Olekina, anatufichulia ama wanatufichulia haya. Wanajaribu kutueleza nini? Wanatuambia hivi, kwenye hii serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, there is what we call corruption. Pesa za wananchi zinatumika vibaya, kwa sababu Ledama akatuambia kwamba wabunge wananunua nyumba rubaa za kimataifa, maseneta, magavana, mpaka ma CS. Vile vile hawa mapasta wakaweza kutuambia kwamba wameweza kushuku jinsi ambavyo viongozi wanakuwa matajiri in the name yetu kwamba wanafanyia wananchi kazi. Corruption. Na unajua kitu hichi mimi naamini kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Serikali hii ya Rais William Samoei Arap Ruto tangia ilipoweza kuingia mamlakani, visa vya corruption vimeweza kujaa. Wameweza kuomba mikopo kutoka rubaa za kimataifa, mikopo mingi in the name yetu kwamba wanakuja kufanyia maendeleo hapa nchini. Lakini let me tell you Maina, hamna maendeleo ambayo tumeweza kuona yakifanywa kutokana na hii mikopo ambayo wanazidi kukopa. In short, Hizi pesa zinakopwa in the name of kwamba zinakuja kufanya maendeleo. Zikifika hapa nchini zinaingia mifukoni ya viongozi. Hawa viongozi ndio hawa mapastors wameweza kutaja, pamoja ndio hawa huyu Ledama Olekina ameweza kutaja. Take an example. Mikopo ambayo Rais William Samoei Ruto anaendelea kukopa hapa nchini, umeweza kuona akiwa amefanya maendeleo nayo? Kitu hicho vile vile cha Rais William Samoei Ruto kuweza kukopa madeni mengi bila ya kuweza kufanya maendeleo, pamoja na jinsi ambavyo pastors wameweza kuexpose the rate at which viongozi wanakuwa matajiri, kimeweza kunipeleka kwenye ujumbe wa blogger fulani wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Bi Pauline Njoroge aliweza kupost kuhusiana na jinsi ambavyo serikali hii inakopa madeni in the name eti kwamba wanakuja kufanyia maendeleo, lakini hayo madeni yakifika hapa nchini yanaporwa. Viongozi wanazidi kukua matajiri huku wananchi ambao wanafanya kazi wakiendelea kukaa maskini. Ndio maana ukasikia pastors wakisema kwamba those people who work hard are underpaid, na wakati mwingine wanalipwa wakiwa wamechelewa. Bi Pauline akaweza kupost hivi: William Ruto is borrowing thrice the amount Uhuru would borrow in a year, but on development project is where he draws the line. The president has also increased taxes and I understand we have not seen anything yet. Finance Bill 2024-2025 will even be more punitive. The big question is, where is all the money going? Huyu Bi Pauline Njoroge akaweza kutuambia kwamba Rais William Ruto anakopa madeni mengi, lakini hatuoni maendeleo yoyote ambayo anafanya. Na hivyo tunazidi kuteseka kipindi ambapo wanazidi kukopa mikopo, lakini haijaweza kufika bajeti hii ambayo inakuja, bajeti ambayo ni kubwa kushinda ya mwaka uliopita, kumaanisha mateso mengi yako njiani. Pesa zinaenda wapi? Hilo ndilo swali ambalo Bi Pauline Njoroge aliweza kuuliza. Kipindi ambapo Pauline Njoroge anasema eti kwamba Rais William Ruto anazidi kuboro pesa nyingi, cha kushangaza tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2024 Rais Ruto aliweza kupewa another more 158 billion from World Bank. Today on 2nd April 2024, Ruto aliweza kupewa more loans despite on 26th March 2024 saying that hawezi akaomba mikopo. Ruto mnamo tarehe 26 Machi mwaka 2024 aliweza kuandika hivi ama aliweza kusema hivi: now that the economy has stabilized, we cannot continue accumulating debt. Borrowing will only lead us down the cliff. Ama ni mimi sijaweza kusikia vizuri. Ruto aliweza kusema now that the economy has stabilized, we cannot continue accumulating debt. Borrowing will only lead us down the cliff. Hii ilikuwa ni date 26 March 2024. Date 2nd April 2024, Ruto World Bank to advance Kenya another 158 billion loan. So Bwana Ruto mkono huu anasema hili, mkono mwingine anafanya lile venye anaona. Lakini kitu ambacho kinawauma Wakenya tena zaidi ni zile pesa ambazo analeta in the name it kwamba anakuja kufanyia maendeleo, zikifika hapa nchini zinapotea. And that's why hawa pastors wameweza kusema kwamba the rate at which hawa viongozi wanaendelea kukaa matajiri, it's so alarming. The rate at which Wakenya ambao wanafanya kazi wakiwa wamejitolea kwa nguvu, wao wanalipwa mishahara midogo, It's so demoralizing. Wanaiba pesa za wananchi za mikopo, wanaenda kununua manyumba upande wa Dubai. What is your take, mpenzi mtazamaji wangu? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako.